Kampuni ya Rokosan kutoka Slovak Republic ambao wanakuja kuwekeza kwa ajili ya biashara au uzalishaji wa mbolea ya organic itakayosambazwa maeneo tofauti katika nchi yetu. Tunadhani hii ni fursa muhimu na itakuwa na manufaa makubwa kwa taifa, kwa sababu kama mnavyofahamu nchi yetu imeendelea kufunguka na wawekezaji wameendelea kuitazama na kuja kila siku kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kuungana na sisi katika shughuli nzima za uwekezaji. Kampuni hii imetoka all the way from Slovak kuja Tanzania kufuatia mkataba ambao waliusaini hivi karibuni ya takriban mwezi mmoja uliopita, ambao utawawezesha kufungua kiwanda kikubwa wakishirikiana na wawekezaji wa ndani ambao ndio hao niliowaambia ni Selfina pamoja na Com Group ya Shinyanga, kuzalisha mbolea ambayo inakwenda kutumika kwa ajili ya mazao na kutengeneza mazao ambayo wanasema organic. Mbolea hii ya organic ni muhimu kwa sababu kwa kipindi kirefu mazao tunayoyauza nje ya nchi, mojawapo ya masharti yanakuwa ni kuhakikisha kwamba mazao haya yanalimwa bila kutumia mbolea zenye kemikali. Kwa hiyo wao sasa wanakuja kutumia teknolojia walionayo kwa ajili ya kutengeneza mbolea hiyo ya organic ambayo matirio yake yatakayotumika pamoja na kufungua fursa za ajira kwa watu wetu, itatuwezesha pia kuuza, watu wetu wataweza kuuza raw materials mbalimbali zinazohitajika, ikiwa ni pamoja na mapembe ya ng'ombe, kwato za ng'ombe, manyoya ya kuku na vinginevyo ambavyo vyote kwa pamoja vinapatikana kwa wepesi hapa nchini. Kwa hiyo faida kubwa tunakwenda kuzipata kupitia uwepo wa kiwanda hiki. Nimeambiwa kwamba wana mtaji mkubwa wa zaidi ya euro milioni 40, na kwa kuanzia awamu ya kwanza wameinvest euro takriban milioni 21.8, na tayari wameshapata eneo hapo Kibaha ambao wanakwenda kujenga kiwanda chao kikubwa. Basi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje, tunazidi kuwakaribisha wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali kuja kuungana nasi. Tuna maeneo mengi yenye fursa za uwekezaji katika Tanzania bara na hata Zanzibar. Kwa hiyo wote wanakaribishwa na serikali itaendelea kufungua milango na kuhakikishia usalama na kuhakikishia ushirikiano katika kufanya shughuli zao za uwekezaji.
Jukumu letu kama alivyosema balozi ni kuhamasisha wawekezaji kwenye tasnia hii ya mbolea. Sisi kama mamlaka, pamoja na kuhamasisha wawekezaji, pia tunasimamia ubora wa mbolea zote zinazotengenezwa hapa nchini na zinazoingia kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mkazo wetu ni jinsi gani kuhakikisha kwamba hizi mbolea itakayozalishwa inakidhi ubora. Kwa hiyo sisi tutalisimamia, tutashirikiana na wawekezaji kuhakikisha kwamba mbolea wanayozalisha inakuwa na ubora unaotakiwa ili mkulima akitumia aweze kupata tija. Na pia kama sisi mamlaka tutasaidiana naye kuhakikisha kwamba huu mchakato wa uzalishaji na usajili wa mbolea zake unaenda kwa haraka iwezekanavyo ili kwamba mbolea iweze kufikia mkulima kwa wakati.
Nikiwa kama mwanamke ninafurahi kwamba wakina mama wengi watapata fursa ya kuongeza uzalishaji wao wa mazao ya mashamba yao. Sasa hivi tunajua wakina mama mashamba ni madogo, wanaajiri watu wachache kutokana na kwamba hawana ardhi hasa, lakini wakipata mbegu nzuri, wakipata mbolea nzuri, productivity itaongezeka na wao watakuwa na uwezo wa kuongeza mashamba yao, wataongeza uchumi wao. Mheshimiwa Rais amekaribisha hii fursa katika nchi yetu. Mkataba tuliusaini Dubai, kati ya ile mikataba 37 iliyosainiwa Dubai, huu ulikuwa mmojawapo, lakini mnaona baada ya muda mfupi tu hawa wamekuja kutoka Slovakia na kuanza hatua za kwanza za uwekezaji nchini Tanzania.
Kiwanda hichi cha Rokosan kitaenda kuzalisha, capacity yake ni 20 million liters. Lakini tunafurahi kuwa part ya hichi kiwanda kwa kuwa movement hii ya Rokosan iko in line with the government's agenda ya 1030 ambayo inaenda ku improve agro production in Tanzania kutoka 5% mpaka 10%. So kwa kutumia mbolea hii, wakulima wa Tanzania wanaweza kuongeza uzalishaji wa mazao yao, lakini pia wanaweza kuongeza export ya mazao yao kwenda nchi za nje. As mnavyojua sasa hivi masoko mengi yamefunguka na wengi wanahitaji sana organic products. Lakini vile vile hii project itasaidia wakulima wetu pia kutoka kwenye uzalishaji mdogo kwenda kwenye commercial farming ambayo ni gap iliyopo sasa hivi nchini kwa kuwa tuna uzalishaji mdogo. Kwa hiyo ufunguzi wa hichi kiwanda utaleta fursa nyingi kwa Watanzania na tungeomba serikali iendelee kutusupport. Asante.
Kwa kuwa sasa hivi tuko bado kwenye process kama Dr. alivyokuwa ameelezea awali, tulisign MOU Dubai. Sasa wawekezaji wamekuja wao, wamejionea kiwanda, wametembelea sehemu mbalimbali za kupatia raw materials ambazo ni feathers, hooves and horns. Sasa tutarajie maandalizi rasmi kuanza kwenye mwezi wa 9, lakini by mwishoni wa mwaka huu tunategemea kwanza ujenzi wa kiwanda kuanza.